Niwapongeze sana kwa namna ambavyo waliweza kujitolea na leo hii tutawapa hati miliki. Sasa nizungumze kidogo. Kuna niliyoyasema hapa kwamba unapopatiwa hati miliki ile ardhi inakuwa na thamani kubwa sana. Lakini niwaombe, nimezungumza pia namna ambavyo unaweza ukaitumia ile hati kuweza kupata manufaa zaidi, kwenda kukopea kwenye vyombo vya pesa, kwenda kwa jirani kuweka dhamana, kwenda kwa vyombo mbalimbali. Nasikia siku hizi kuna hata na watu binafsi wamejiandikisha kukopesha au nakopesha. Ndugu zangu, naomba niwape angalizo, na hasa wale watu wazima kama mimi. Wapo vijana hapa wanasubiri tu upate ile hati miliki ukaiweke vichagoni. Ukiiweka vibaya, kesho utakuta unamleta mwanao kwa mkuu wa wilaya. Yamefanyika maeneo mengi, hata pale mjini nina kero kama hizo, mtoto kumwibia bi mkubwa hati na kwenda kuibadili pesa. Sasa unakuta bi mkubwa umeuziwa shambani na kibanda chako, hujui. Mtoto kasepa kaenda Mtwara, kaenda Lindi, kaenda Mwanza kutafuta maisha na hela kidogo aliyopata pale. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana muwe makini na hii hati mtakayopewa leo. Si kitu cha kuweka hovyo, kwa sababu wengine hapo kuna wengine hapa tu umri umekwenda na hata miwani tukivaa hatuoni harufu. Kwa hiyo mtu anaweza akaja tu akakwambia bi mkubwa, hebu, akakuweka alama, akabonyeza pale tap, akaenda kuandika, nimemuuzia shamba langu fulani bi fulani kwa bei ya milioni 30. Si amesha kuweka dole? Na unapokuja kuambiwa na vyombo vya sheria toka, wakija wakipima lile dole lako bi mkubwa, sasa unakatalia wapi? Kwa hiyo naomba sana sana tuwe macho, tusiamini kila mtu na hii nyaraka. Hii waraka huu ni wako wewe wa kuweza kukusaidia utakapoamua. Na niwaase tu kwamba mabenki na vyombo ambavyo vinatoa mkopo, tuwe macho na vijana watakaoleta hati za familia, hati ya baba, mama, bibi, mjomba, kwamba mimi amenipa nije nitafute mkopo ili niweze labda kwenda shule au ili niweze kujenga nyumba. Naomba wawe makini sana. Wakiona kama hao wasipitishe, hata kama kuna barua ya serikali ya kijiji au ya mtaa au ya kata au ya tarafa. Kwa nini nasema hivyo? Siku hizi kuna na kufoji mihuri.